Karibuni wapenzi watazamaji wa Elimu Afrika. Siku ya leo tupo na Mwalimu Severina, ni mwandishi wa vitabu na ni mwalimu wa shule, na tumemwalika leo ili atueleze kidogo kuhusu uandishi wa vitabu, kuhusu yeye alichokiandika na baadaye atukaribishe kwenye jambo jema la kuzindua kitabu chake. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha Severina hapa studio. Karibu sana.
Asante sana.
Na basi katika kuelekea kwenye kipindi halisi, ninakuomba ujitambulishe ili watazamaji waweze kukutambua wewe ni nani na unafanya nini kidogo, alafu tuelekee kwenye masuala mengine. Karibu.
Asante sana. Kama ambavyo nimekwisha tambulishwa, ndugu watazamaji, naitwa Madam Severina Gabriel, ni mwalimu, mwanaharakati wa mabadiliko katika jamii, lakini pia ni mwandishi wa kitabu na kitabu kimoja kwa sasa kinaitwa Ishi Maisha ya Thamani.
Aha. Hebu tueleze, kabla ya kuwa mwandishi lazima kuna mahali ulianzia, na nahisi kama inawezekana ulipenda masuala ya usomaji wa vitabu.
Ndio.
Nini kilikusababisha na kupelekea wewe kupenda kusoma vitabu?
Kwanza kabisa ni kitu ambacho nimezaliwa nacho. Napenda kusoma vitabu tangu utotoni na nakumbuka nikiwa shule ya msingi nilijiunga na maktaba ya mkoa wa Arusha. Kwa hiyo nikawa pale nasoma vitabu, japokuwa kipindi hicho ni vitabu vya hadithi, ikiwemo kuna kitabu kizuri sana nilikipenda kipindi hicho kilikuwa kinaitwa Karamu ya Mfalme wa Nyani. Sijui kama kipo hadi saa hizi kwenye maktaba ya mkoa, lakini moja ya kitabu nilichokuwa nakipenda sana kipindi nikiwa shule ya msingi. Niliendeleza hiyo tabia mpaka kufikia sekondari, nikawavuta na wenzangu, tulikuwa tuna kundi letu ambalo tunaenda maktaba ya mkoa, tunajisomea vitabu mbalimbali vikiwemo vya masomo na hadithi mbalimbali.
Lengo kuu la wewe kupenda kusoma ilikuwa ni nini? Kwa nini ukapenda? Kwa nini?
Kujifunza, nilikuwa napenda kujifunza na kugundua mambo mapya, kwa sababu naamini kwamba hakuna mtu aliyezaliwa anajua kila kitu.
Aha.
Ndio.
Hebu tueleze kidogo kuhusu uandishi. Unasemaje uandishi wa vitabu kwa Tanzania ukoje kwa ujumla wake? Kuna ugumu gani? Kuna changamoto zipi? Kuna mafanikio yapi katika masuala ya uandishi kwa ujumla, uandishi wa vitabu?
Uandishi wa vitabu kwa Tanzania una changamoto kubwa kwa sababu kwanza jamii yetu haijajijengea utamaduni wa kujisomea vitabu. Kwa hata waandishi wanapata wakati mgumu wa kuandika kwa sababu hakuna watu ambao wana interest na kusoma. Kwa hiyo lakini kuna changamoto hiyo, ni changamoto ya kwanza, lakini changamoto nyingine ya pili ni kukatishwa tamaa. Kuna watu kwamba unaweza kuandikaje, labda wanaoandika ni maprofesa, watu wenye elimu ya juu sana. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo zinawakumba waandishi wengi Tanzania.
Aha. Wewe katika kuandika kitabu hichi, nini kilikupelekea kuandika Ishi Maisha ya Thamani?
Kitabu hiki kwanza niliona jamii ya vijana wanaopenda kulalamika, wanaohitaji kufanyiwa kila kitu na serikali, wanamlaumu Mungu, wanailaumu serikali, wanalaumu wazazi, wanalaumu hata shetani pia. Kwa hiyo nikaona hii ni fursa, niwaandikie kitu cha kuwapa changamoto, cha kuamini, kuthamini, kutambua na kutumia uwezo ambao wako nao kuleta mabadiliko.
Aha.
Ndio.
Na haya mabadiliko ni yapi haya? Maana hapa tunazungumzia maisha sasa, ni mabadiliko yapi ambayo unatamani kijana au msomaji wa kitabu chako ayafanye?
Natamani kijana abadilike fikra, atambue kwamba yeye alivyo tayari ana vitu vya thamani ndani yake.
Aha.
Kwa hiyo anaweza akavitumia kuleta mabadiliko kwenye maisha yake na maisha ya jamii kwa ujumla.
Aha. Hii ni very interesting, nimeipenda. Na naangalia hii cover. Sasa sijaelewa kidogo kwenye hii cover.
Ndio.
Hebu nieleweshe, maana naona hapa kama kuna madini, kuna mtu anamvuta mwenzake. Hebu tueleweshe kidogo, ala hata wasomaji wakija kuisoma waelewe.
Sawa sawa. Madini yanaashiria thamani.
Kwa ndo maana tukaweka hapa kwa kuashiria kwamba thamani, kwamba kila kijana ajichukulie kwamba ni wa thamani na ana kitu cha thamani ndani yake.
Okay.
Lakini pia kuna watu hapa wawili wanavutana kwamba hatuwezi kufanikiwa bila kushirikiana na watu.
Aha.
Ndio. Na kuna kitabu pia hapa na watu pia wengine wameshikana mikono.
Aha. Aha.
Ndio.
Kwa hiyo Elimu Afrika kukukaribisha hapa ni fursa pia ya kushikana mkono kusababisha wengine wajue.
Kwa kuna yeah. Ndio ni fursa kubwa. Ndio ni fursa kubwa.
Okay. Tueleze kwa ufupi, wananchi watazamaji wanatamani kujua nini malengo yako sasa baada ya kuandika kitabu cha kwanza cha Ishi Maisha ya Thamani, nini malengo yako katika uandishi wa vitabu kabisa?
Malengo yangu katika uandishi wa vitabu ni kuwafikia vijana wengi pamoja na wanawake, kuwaelimisha kuhusiana na uwezo walionao na namna gani wanaweza kuutumia ili kuleta mabadiliko kwenye maisha yao binafsi na ya jamii kwa ujumla.
Aha.
Ndio.
Basi katika kuelekea kuhitimisha, ni tueleze kidogo kuhusu siku ya uzinduzi, mambo gani yatafanyika, mtazindua wapi na nini. Wanatamani na kualika watu kwa ujumla waweze kufika siku ya tukio kwa ajili ya kuzindua.
Sawa sawa.
Na
Kitabu hiki tunatarajia kuzindua tarehe 28 mwezi wa 10 2017, mwisho wa mwezi huu, ambayo itakuwa ni pale Golden Rose Hotel kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 12 jioni, ambao utakuwa na wadau mbalimbali akiwemo mgeni rasmi Dr. Eliamani Laltaika, akiwepo Profesa Hulda Swai, akiwepo Apostle Shemeji Melaeki pamoja na wadau wengine wengi ambao basi tutaungana pale kwa pamoja, tutabadilishana mambo mbalimbali ya kuhusiana na maisha, tutapeana fursa mbalimbali, tutapeana network. Basi kitabu chetu kitazinduliwa. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Wanaarusha wote wa Tanzania, karibuni sana katika siku hii ya uzinduzi ili pia upate kopi yako.
aha. Kwa siku hiyo pia mtagawa bure au siku hiyo au itakuwaje?
Hapana.
Waeleze tu watazamaji.
Kopi itapatikana kwa shilingi 5,000 tu ya Kitanzania.
Aha. Mbona bei rahisi sana na kitu nakiona kina thamani kubwa. Kwa nini umeweka bei rahisi sana?
Nimeweka bei ambayo itaweza kufikiwa na makundi yote katika jamii.
Aha.
Ndio.
Okay, wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia, huyu ndo Severina, mwandishi wa kitabu cha Ishi Maisha ya Thamani, na sisi kama Elimu Afrika tumechukua fursa hii kumwalika hapa studio na kuona jinsi gani tunaweza tukasaidiana naye. Kwa hiyo kwa kutumia mitandao yetu ya kijamii unaweza ukatuulizia upatikanaji wa kitabu na vitu vingine. Kwa hiyo Severina, ni kukaribisha siku ingine hapa studio.
Asante sana.
Naomba uwatie moyo vijana na wakina mama kwa neno moja au maneno mawili ya mwisho, kwa jinsi ninavyokuona ni mdada kijana ambao unajitahidi. Kwa hiyo hebu sema neno la mwisho ili uweze.
Napenda kuambia vijana na wanawake wa Kitanzania kwamba wanaweza kila kitu ambacho wanatamani kipo ndani ya uwezo wao. Wasihangaike kutafuta labda nje au wapi, no. Ukiamua unaweza, una kila kitu kwa ajili ya kufikia ndoto na malengo yako. Asanteni.
Aya, karibu sana na washukuruni sana. Naomba uendelee kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii yote kuanzia YouTube, Twitter, Instagram na blog yetu ya Elimu Afrika. Asanteni sana, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo. Naomba tufuatilie zaidi kwa vipindi vijavyo vya elimu. Asante sana, karibu.
Asante.
Asante, asante.